Mambo zenu vipenzi vyangu, mko poa? Natumani hivyo. Bwana, naomba ulike, comment, naomba unifollow. Usiview video zangu bwana, unapita hivyo kimya kimya bila hata kulike, sio vizuri. Huyu kaka anasema huo usiku huyo mganga alimpika madawa, akawa amemuosha njia panda, akawa amemchanja chanja chale, amempaka dawa. Anasema alimchanja kweli kweli, akapakwa midawa dawa, anasema hajawahi kufanyiwa kitu kama hiko. Basi anasema walirudi nyumbani. Walivyorudi nyumbani, anasema akapewa kasehemu akalala. Mganga akamwambia lala, kesho asubuhi tutamaliza hiyo tiba tuliyoianza. Basi huyo kaka anasema alilala mpaka asubuhi. Kulivyokucha aliamshwa na huyo mganga. Huyo mganga akamwambia amka sasa, wateja wangu karibia wanaanza kuja. Sasa akamwambia chukua hii dawa, utakuwa unapaka, yani unalamba kwenye ulimi, alafu hii nyingine utakuwa unaweka kwenye kitendea kazi chako, yani kama deli, kwenye deli lake sasa la maji atakuwa anaitanguliza, alafu ndo anaweka vinywaji vyake anaenda kuuza. Huyu kaka anasema kama amemshukuru sana yule mganga, akamwambia hata usinishukuru, wewe njoo urudi hapa siku 21 zitakapofika nikuone hapa. Hesabu kuanzia leo mpaka hizo siku 21 urudi hapa, kwa sababu kuna masharti ambayo bado hujayamaliza. Huyu mkaka anasema akawa ameondoka zake, akawa amemwambia ah, ngoja niende bwana. Akawa amejiambia mwenyewe, mganga mwenyewe anaonekana kama tapeli tapeli, yani hivi hivi tu, hata hajanitoza ila kubwa, maana huyu anaonekana tapeli, ananichocha chocha ili mradi fanye nini, aniibie. Basi huyu kaka anasema alirudi zake kwenye mpagale anayoishi, maana anasema alikuwa anakaa kwenye jumba bovu bovu tu. Anasema hiyo siku alifika, yani kutoka kwa mganga mpaka huko alikokuwa anaishi, anasema alifika saa 5, akasema asiwezi kulala lala bwana. Anasema akalamba hiyo dawa mganga aliyompa, akachukua deli lake akaenda kutafuta barafu, akaweka vinywaji vyake vikapoa poa. Anasema akaingia stendi. Anasema kuingia tu stendi, yani hajakaa hata lisaa zima, anasema deli limeisha fyu maji na vinywaji vinywaji. Anasema akawa ameshangaa, akasema wakati deli moja huwa anatembeza anatembeza mpaka na mengine yanabaki narudi nayo jamani. Anasema akaenda akatafuta jingine, akalipoza poza kidogo, akaja tena kuuza. Kuja kuuza anasema fyu tena likaisha. Anasema mpaka jioni ameuza madeli matatu. Anasema kitu cha ajabu sana ambacho hakijawahi kumtokea kabisa toka anaanza maisha yake, toka anaanza hiyo biashara ya vinywaji, toka yuko kwa yule bosi wake aliokuwa anatembezesha vinywaji sijui na nini. Anasema hajawahi kufanya biashara hivyo. Basi anasema hiyo siku akarudi nyumbani. Kesho yake anasema akaenda tena. Anasema hiyo siku, kesho yake siku nzima aliuza madeli karibia matano. Yaani unajua maji yanaenda haraka haraka. Yaani anasema anauza haraka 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 haraka. Anasema akasema hizi dawa za mganga kama ni kweli au ni Mungu tu ananibariki jamani. Anasema kama ameendelea hizo siku, anasema mpaka siku 21 zinapofika. Maana anasema ile dawa alikuwa na lamba nyingine anatanguza kwenye dilia na lamba nyingine, anasema mpaka siku 21 zilivyofika. Anasema ana hela kabisa ya kutosha kulipa chumba, na anasema kama amelipa chumba. Anasema hiyo siku ilivyofika akarudi kwa mganga. Hapo ameshalipa chumba anasema. Yaani ameshahamia kwenye chumba kizuri tofauti na huo mpagali aliokuwaga anaishi. Anasema kurudi kwa mganga, mganga alivyomuona akawa amefurahi, akamwambia kijana, naona umerudi. Huyu kaka akamwambia si uliniambia nije siku 21 ndo nimerudi. Akamwambia vipi matokeo yako? Huyu kaka akamwambia kiukweli matokeo ni mazuri, nimeona kabisa biashara inalipa. Yule mganga akamwambia itaendelea hivi na hivi na hivi na hivi, tena itakuwa zaidi zaidi na zaidi na zaidi. Yule kaka akamwambia kweli? Basi mganga akamwambia haya, kaa hapo, nataka nikupatie masharti ambayo yamebaki. Huyu mkaka akasema akakodoa mjicho kusikiliza hayo masharti. Unajua tamaa ishamuingia sasa. Si yani sio tamaa ya nchi, tamaa ya ukweli ukweli. Basi yule kaka anasema yule mganga akamwambia sasa huu utajiri ni bila kafara. Lakini bwana lazima masharti ya, yani lazima kuna masharti yafanyike ili mradi ili uendelee kupata mali nyingi zaidi. Yule kaka akamwambia wewe sema tu mganga nakusikiliza. Yule mganga akamwambia sasa bwana, sharti lako ambalo ni kubwa ni kubwa ni kubwa ambalo ni kubwa kabisa ni kulala na mwili wa msichana, ni kulala yani na mwili wa msichana. Yule kaka akamwambia nisielewi kulalaje na mwili wa msichana, yani kulala na msichana au? Yule mganga akamwambia hapana, ni kulala na maiti, ni kulala na maiti, mtu ambaye alishakufa. Na yule mganga akamwambia unatakiwa kulala na msichana ambaye yani hajafikisha miaka 30. Yaani ni 30 kushuka chini, sio 30 kupanda juu. Yule mkaka anasema alishangaa, alishtuka sana kusikia yeye akalale na marehemu msichana. Na yule mganga akaendelea kumwambia, akamwambia na sio mara moja, hiki kitu utakuwa unafanya kwa wiki mara moja, yani siku 7, yani siku ya 7 ikifika unaenda kulala na huyo maiti. Yule kaka anasema alishtuka, alishtuka vibaya mno. Kidogo akimbia. Yule mganga akamwambia wewe tulia. Yule kaka akamwambia kulala na marehemu mimi?
Kumgusa tu ni shida, na sijawahi kuona hata mtu amekufa. Sembuse nikalale na marehemu, naanzia wapi? Yaani naanzia wapi? Yule mganga akamwambia usipate shida, kwa sababu na yule mkaka akamuuliza huyo marehemu namtoa wapi? Na maana niende kuua mtu nilale na marehemu au unataka niwe mimi muuaji? Yule mganga akamwambia tulia, akamwambia kuna mtu wangu ambaye atakusaidia, kwa hiyo nitakuunganisha na huyo mtu. Kila siku ya saba itakapofika mpigia, atakuonyesha sehemu ya kwenda kulala na huyo marehemu. Yule kaka anasema alitoka kwa mganga amenyong'onyea. Unajua utajiri umemtumbukia nyongo sasa. Anasema yani imagine mimi tu naenda kula. Ah, anasema ni kitu ambacho yani hakukubali. Na yule mganga alimwambia usipofanya hivyo utaumia sana. Yaani kwa sababu umeshaingia kwenye kitu ambacho huwezi kutoka kiurahisi rahisi. Na lazima utimize masharti na lazima masharti, yani lazima ufanye, lazima ufanye. Yule kaka anasema alipewa mganga, mganga alimpatia dawa, akamwambia ukienda kufanya mapenzi na huyo msichana ambaye ni marehemu sasa. Ni maiti dada. Jamani. Utajiri huu mniache tu niwe maskini. Akamwambia ukienda kulala naye utapaka kwenye uume wako na huyo mtu utampaka. Basi yule kaka anasema aliondoka pale, lakini akawa amenyong'onyea. Sasa anasema ile siku ya saba ilivyofika, anasema hapo anaendelea na biashara na biashara zinaenda hivi, maana mganga alikuwa amempatia dawa ile ile ya kulamba na kutanguliza kwenye biashara zake, na hata akamwambia ukifungua biashara kubwa lazima uiweke hiyo dawa sehemu ya biashara yako, yaani wateja watakuwa wanakimbizana hivi. Basi yule kaka anasema hiyo siku ya saba alipigiwa simu. Yaani huyo kaka kabla hata hajapiga simu akapigiwa simu, bwana, nimeagizwa na mtu fulani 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 ni yaani tayari mzigo wako ushakuwa tayari, ni wewe tu unasubiriwa. Basi yule kaka anasema alitoka pale kinyonge sana. Akasema yani naenda kulala na marehemu wapi jamani? Ni wapi ambapo naenda kulala na marehemu? Akaambiwa njoo hospitali fulani. Ina maana naenda kulala na marehemu hospitali. Basi yule kaka anasema alienda kificho ficho, maana anasema ni usiku kwenye saa nane nane hivi za usiku. Hey. Uwi! Basi anasema alipofika hiyo hospitali akakutana na mkaka. Huyo mkaka akawa amemchukua akamwambia tuondoke. Anasema wakawa wameondoka mpaka kwenye chumba cha kutunza marehemu. Basi anasema alipofika kwenye kile chumba cha kutunza marehemu, yule mkaka akamwambia, akamwonyesha yule pale, yule pale, ingia tu kamalize shida zako. Yule kaka anasema aliingia haraka haraka, maana anasema marehemu wengine walikuwepo wako na wao walikuwa wanasubiria foleni ya kuingia kwenye friji huko. Basi anasema kwenye mfiriza huo. Basi anasema alitimiza ile adhima yani ya kulala na marehemu, lakini anasema alitoka pale mwili wake yani umenyong'onyea, yani amenyong'onyea, anasema yani akawa anajiambia yani mimi kweli ndio binadamu umetoka kabisa. Yani mimi ndio nimekuwa kama mnyama, mimi wakwenda kulala na marehemu.